Okay, kama kawaida tunaanzia hapa. Sasa huyu kijana alimfuma kabisa mama. Mama wa kambo alimfuma anafanya romance na mfanyakazi wa getini. Unaona? Akasema maskini ya Mungu tumefumaniwa. Tumefumaniwa. Sasa mshikaji kabisa bila aibu mfanyakazi wa getini wakaanza kumkimbiza kabisa yule kijana. Nataka nikamuonyeshe baba. Akija baba namuonyesha hii video. Sasa na wenyewe mpela mpela. Mama wa kambo ndo huyu. Jamani wewe mtoto wewe. Wewe mtoto utafanya ndoa yangu ife wewe. Sasa kijana moja kwa moja mpela mpela akawachanganya hapo. Akaingilia huko. Akasema ameingilia wapi? Sasa walipoingia huku, yeye akatokea kulia huyo mbio mbio. Jamani kaenda wapi? Wakaingia tena huku wakamkosa. Kijana alikuwa ameshuka kabisa, yuko chini huku. Mara ghafla mpela mpela huyo mbio mbio anaingia kila mlango, anafunga mlango, anawachanganya. Wakaingia akasema yupo huku. Sasa walipoingia kule wakasema ametuchanganya huyu. Huyu ametuchanganya huyu. Wakaanza kumkimbiza mpela mpela huyu huku. Sasa walipofikia tamati wakamkamata sasa. Wewe, lete hizo video. Unataka kumuonyesha babako. Mara ghafla mzee huyo hapo, maskini ya Mungu, mimi nimekamatwa mimi. Nimekamatwa jamani, mume wangu. Sasa yule mama kabisa akaanza kumbembeleza yule mtoto. Sasa mtoto, usijali, usijali mwanangu. Anampampa mara vidadi. Kumbe mtoto alikuwa ameficha siri kubwa, anambia baba, baba kuna kitu nataka nikuonyeshe baba hapa. Sasa yule jamaa wa getini akaanza kujieleza. Sasa yule mtoto akamwambia baba, baba kuna video ninayo hapa. Mwacheni mtoto aseme ukweli. Mwacheni. Sasa yule mlinzi wa getini kabisa akawa anaongea. Kijana anataka kumpa simu baba yake. Baba, nina siri kubwa baba, nataka nikwambie. Sasa yule kibonge kabisa, yule mzee mwenye nyumba akasema, jamani, naona kama kuna kitu kinaendelea hapa, kiko sawa. Mwacheni huyu mtoto. Lete hiyo simu hapa, lete simu, mimi ndo baba mwenye nyumba. Lete hiyo simu. Kwani kuna shida gani? Sasa kibonge alipochukua kabisa simu, akaanza kuangalia kuna namna gani, vipi hapo? Mnamfokea. Katoto kanasema baba, angalia ukweli. Angalia ukweli mama wa kambo anavyokufanyiaga. Yaani ukitoka na anafanya romance na huyu mlinzi. Sasa yule mlinzi akaanza kujinyeanyea.